Never hate the reporter, hate the report. The members of the United Opposition led by Rigathi Gachagua, Matiang'i and Kijana Wamalwa are now in Nyamira County in their campaign of campaigning one term. The members of the opposition has claimed they are going to automatically win the 2027 general election.
Harambee! Wewe Kasongo! Wewe Kaongo! Wewe Zakayo! Wewe mwizi! Wewe muuaji! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo? Harambee! Leo tumekuwa na sherehe ya maana sana katika jamii ya Omogusii. Wazee wa jamii wameketi chini, wamemteua, wameamua kiongozi wa jamii ya Omogusii na msemaji pekee ni Daktari.
The members of the United Opposition led by Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, Kijana Wamalwa and Kalonzo Musyoka are now touring all Kenya.
He has accused us of having no agenda. Agenda item number one is to return this country to constitutional order, to observance of the rule of law under the supreme law of the land, Constitution 2010, which William Ruto and his officers seem geared towards dismembering. And of course we can. And this is why we proudly stand here in this beautiful Camel Park Hotel to tell Kenyans that we are on course, that nobody should threaten you, that you do not have the right to assemble peaceably, you do not have the right to picket, you do not have a right to hold public opinion. Indeed, we want to assure you.
The former DP of Kenya Rigathi Gachagua, after being impeached, decided to join the opposition. The United Opposition has a lot of parties like DCP, Wiper, amongst others. The DCP is now leading the United Opposition in the campaign.
Aende asiende? Alikuwa anasema ati Riggy G asifike Kisii. Hapa Kisii ni kwa mama yake. Mwenye boma ya Mgusii, mwenye boma, mwenye kualika Riggy G hapa, mwenye boma ni Daktari Fred Okengo Matiang'i. Mimi kama nimealikwa na Matiang'i hapa, lazima nifike. Na huyu msemaji Bonoko aende. Wangapi anasema aende, aende, aende? Nyinyi niseme ndio nimalize. Nyinyi jamii ya Wamogusii mumeenda hasara kubwa hapo mbeleni. Mlikuwa hamwendi kwa meza ya kitaifa direct, mlikuwa mnatumia broker huko ODM. Akipata serikali anakula peke yake, anamuacha kwa mataa. Kuanzia leo mumepata kiongozi, mtaenda kwa meza direct, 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 direct. Harambee! Huyu Matiang'i anatosha, hatoshi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Tunaomba kama viongozi mtupatie Matiang'i, twende pamoja tukatafute serikali. Na mimi nimefika hapa juu ya familia. Unajua sisi ni familia moja. Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Hi makuzo. Hi makuzo. Makazini wapendane wasipendane? Watafute serikali pamoja wasitafute? Wasonge pamoja wasisonge? Naomba huyu kiongozi kama atafaulu, lazima muunge mkono kutoka nyumbani, si ndio? Lazima Matiang'i apewe heshima kama kiongozi wa Abagusii. Mimi nimeona vijana wanatukana Matiang'i. Nyinyi wa Kisii mwambie hiyo vijana wakome, wasitukane Matiang'i kama kiongozi wa jamii. Harambee! Unajua nilipokuwa naibu wa Kasongo, mnajua mimi nilisaidia Kasongo, nikamfanya rais, nikampa kura milioni 4, akanichenga, akanisaliti, akanipiga teke. Mimi najua kujenga, ninajua kubomoa. Mimi nilijenga Kasongo na nitabomoa. Nibomoe nisibomoe? Nibomoe nisibomoe? Siku tulikuwa na Kasongo katika jamii ya
In Kenya, every leader has a right to campaign, but the question remains one. What is the clear idea of Rigathi Gachagua leading Kenya and his members of United Opposition?
Pale kwetu amewacha maneno ya Singapore kwa sababu tunamchekelea. Akitaja tu jina Singapore, zote tunaanguka na mche. Tufanye practice. Mnajua kucheka? Na mvumilie, nikitaja Singapore mcheke kabisa. Wacha nijifanye William Ruto. Nijifanye. Watu ya Keroka, nimefika hapa. Mnajua mimi ni mtu ya Mungu. Mnajua mimi sina maneno mingi. Mnajua mimi nawapenda. Mnajua mambo ya barabara nimepanga. Hawa kina Matiang'i walikuwa wananisumbua. Contractor alikuwa na shida. Nimemtoa, nitalete mwingine. Hata hii mambo ya university ya Bomet, Machogu ndiye aliharibu. Nikamfukuza, nikaleta Migosi. Sasa itajengwa. Sasa watu ya Keroka naomba, saa hii mambo ya bottom up iliharibika kidogo. Nilikuwa nimepanga vizuri, nikachanganyikiwa. Lakini sasa nimeketi na wataalamu, nimepanga vizuri. Watu ya Kisii, naomba munipatie miaka 5 nitengeneze Kisii ikae kama Singapore. Harambee! Ni muongo si muongo? Aende asiende?
As we head to 2027, the political temperature in Kenya continues to rise. Remember to subscribe to this channel for more information. Thank you for watching this video.